Ligi ya NBC Premier League kwa maana ya ligi kuu ya Tanzania bara imeisha leo. Msimu wa 2022-2023 umekwisha na klabu ya Yanga imeibuka mabingwa ligi hii ya NBC Premier League. Lakini kikubwa zaidi ni nani ni top scorer kati ya Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele. Leo Simba ilikuwa ikicheza na Coastal Union na kuibuka na ushindi wa bao 3-1, lakini pia kule Sokoine Mbeya Yanga ilikuwa ikipepetana na Prison na kuibuka na ushindi wa bao 2-0, huku Ntibazonkiza akitupia kambani goli 2, kule Fiston Kalala Mayele akitupia goli 1, na ubao salia kuwa magoli 17 kwa 17 kwa maana ya scoreboard. Lakini pia kwa maana ya assist, Fiston Kalala Mayele anakuwa na assist 3, lakini pia Saido Ntibazonkiza anakuwa na assist 12, na uwiano wa magoli unakuwa ni 17 kwa 17 kwa assist 3 na assist 12. Sasa maswali ya mashabiki yamekuwa ni nani ambaye atakuwa ni top scorer kwa maana ya kubeba kiatu cha ufungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa maana ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kutokana na sheria ambazo zimewekwa na TFF haijaweka wazi ni nani ambaye atachukua kiatu kama endapo wachezaji watagongana katika idadi ya magoli kwa maana ya kulingana kwa magoli. Mfano kama ambavyo wamelingana sasa hivi Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele, hakuna sheria ambayo inasema nani ambaye atachukua kiatu. Pengine wakae bodi ya ligi na kamati ya tuzo kutafsiri sheria hizi na kutoka nje na kusema nani ambaye anafaa kuchukua kiatu hiki. Lakini kuna mifano mingi ambayo imeshawahi kutokea. Ukiangalia katika ligi kuu ya Ulaya kwa maana ya Premier League ya England, Mohamed Salah pamoja na Heung-min Son wa Tottenham walishawahi kulingana magoli na kiatu wakashare. Lakini pia Salah pamoja na Mane na mchezaji mmoja hivi kidogo amenitoka, watu watatu wameshawahi kulingana magoli na wakashare kiatu. Lakini pia katika ligi ya Afrika Kusini pia kuna wachezaji washalingana magoli wakashare kiatu. Ligi ya Tanzania hapa kuna mfano mzuri, Ibrahim Musa pamoja na Simon Msuva walishawahi kushare au kulingana magoli na wakashare kiatu. Kwa hiyo huu utakuwa ni mfano mwingine wa Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza kushare kiatu kutokana na hizi sababu ambazo nimeshakuwekea hapa wazi. Kuna watu wengine walikuwa wanasema bwana wanaangalia assist ama wengine wanaangalia magoli ya penalti na vitu kama hivyo, lakini wazi ni kwamba watu wanaangalia top score, goli ni goli. Lakini pia kuna wengine wameenda mbali zaidi, wanasema wanaangalia dakika ambazo wamecheza wote kwa pamoja, nani amecheza dakika chache zaidi, mwingine dakika nyingi, then wanaweza wakatafsiri. Lakini kwa experience ya kawaida ambayo tayari tumeshaipata katika vilabu tofauti tofauti duniani ni kwamba kama watalingana magoli kama ambavyo wamelingana sasa hivi kwa maana ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele, kwa wote kuwa na magoli idadi sawa 17 kwa 17, wana asilimia zaidi ya 95 kushare kiatu kutokana na evidence hizi ambazo nimekuwekea hapa. Sasa tusubiri kamati ya tuzo, lakini pia bodi ya ligi wakikaa kutafsiri sheria zao na kuangalia nini ambacho inafaa kwa sasa hivi. Pengine inawezekana kanuni zimeshabadilika kwa sababu mpira wa miguu unabadilika kila siku, kanuni zinabadilishwa na vitu kama hivyo. Lakini kwa experience ya kawaida kuna uwezekano mkubwa wa Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele kushare kiatu cha ufungaji bora, wote wakiwa na magoli 17 kila mmoja. Mimi ni Voice of Siraji, weka comment yako hapo kwenye comment section uniambia nini mtizamo wako. Msela.